Tawi, mwanachama atakwenda kujaza ile fomu kule kwenye tawi. Fomu hii kule tawini itauzwa kwa shilingi 2000 za Kitanzania, na fedha hizi zitakuwa ni rasilimali ya tawi pale. Kwa hiyo mwanachama anapokwenda kwenye tawi atakwenda pamoja na picha zake mbili zenye background ya blue. Atajaza fomu ile kwa ukamilifu pale kwenye tawi. Wakati anajaza fomu ile, wakati huo huo atatakiwa kulipia sasa. Baada ya kujaza fomu hiyo, atatakiwa kulipa shilingi za Kitanzania 29,000. Hizi 29,000 katika mchanganuo ufuatao: shilingi 24,000 ni kwa ajili ya ada ya uwanachama ya mwaka. Kwa mujibu wa katiba mpya ya Yanga, ada ya uwanachama wa mwaka mmoja ni shilingi za Kitanzania 24,000, na pia kwa wakati huo huo kwa pamoja atalipia shilingi 5,000 kwa ajili ya kupata kadi. Kadi hii imeelezwa thamani yake, imeelezwa ubora wake. Kwa sisi ambao tuliziona kadi hizi ni kadi zenye thamani kubwa. Shilingi 5,000 ni si kitu kabisa kwa thamani ya kadi hii. Kwa mwanachama atalipa shilingi 29,000 kwa ujumla, na baada ya kulipa atalipia kupitia mitandao ya simu. Kwa hiyo anatakiwa kuwa na fedha zake kwenye simu. Kwa wakati huu mitandao miwili ambayo tayari tumesha wenzetu wa technological partners wetu tumeshafanya nao integration ni kampuni ya Vodacom pamoja na Tigo. Kwa hiyo anapokwenda awe na fedha kwenye simu yake. Baada ya kulipa, mwanachama atapokea ujumbe utakaomjulisha kwamba amelipa kiasi cha shilingi 29,000 kwenda Young Africans Sports Club. Baada ya kufikia hatua hiyo sasa, ina maana umeshajaza fomu na umeshalipia gharama hizo. Zile fomu zitakusanywa pale kwenye tawi na kuwasilishwa makao makuu ya club, ambapo zitawasilishwa kwa wenzetu wa kampuni ya Kilinet ambao sasa watazihamisha zile taarifa kutoka kwenye fomu kuzihamisha katika mifumo hiyo ya kidigitali ambayo imekuwa ikizungumzwa hapa. Baada ya process hiyo ya registration sasa kutoka kwenye form, physical form kwenda kwenye kidigitali, mwanachama atapokea ujumbe mwingine utakaomfahamisha kwamba amesajiliwa rasmi kama mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo atapata kufahamu sasa kwamba okay, ile process baada ya kujaza sasa ameshasajiliwa rasmi, na hapo anakuwa anasubiri kupata kadi. Baada ya viongozi wa Kilinet kukamilisha zoezi hili la kusajili kidijitali, watachukua taarifa zile na kuziwasilisha kwa kampuni ya Ncard. Lakini sio kwamba wanazibeba kwenye mifuko ya sandarusi au wanazipeleka physically. Wamewanisha mifumo yao. Baada tu mwanachama anaposajiliwa huku kwa upande wa Kilinet, taarifa zile automatically zinakwenda kwenye mifumo ya Ncard. Ncard wanazipokea, wanazifanyia, wanazichuja kwa maana ya kuchukua zile taarifa wanazozihitaji katika namna wanaohitaji wao, tayari kwa ajili ya kutengeneza kadi ya wanachama. Kwa hiyo taarifa zitakuwa zimeshikaa kwenye kanzi data ya Yanga ambayo imetengenezwa na Kilinet, zimepelekwa kidigitali kwenye mifumo ya Ncard. Ncard wanazipokea, wanazihakiki, wanazifilter, sasa tayari kwa ajili ya kutengeneza kadi ya wanachama. Lakini wakati zinarekodiwa na wenzetu wa Kilinet, pale pale automatically zina generate ile inaitwa card number au membership number ya mwanachama. Kwa hiyo mwanachama anapopata ujumbe umesajiliwa, ina maana tayari mfumo unamtambua fulani bin fulani yuko sehemu fulani na namba yake ni hii. Na hii ni faida kubwa sana kwa klabu, kwa sababu nakumbuka wakati wa mchakato na wenzetu wa La Liga, hasa klabu ya Sevilla, walituuliza wananyie mna wanachama wangapi? Majibu yalikuwa mengi sana, na ndio imekuwa kawaida. Kuna watu walisema kwamba wana washabiki na wanachama milioni 45.
Watanzania wengine wenyewe tuko milioni 60, kuna wengine watoto, wengine hawapendi mpira, wengine hawajihusishi kabisa na, alafu wao wako milioni 45. Ni majibu ya uongo. Hata sisi kwa wakati huo tulikuwa hatuwezi kwa uhakika kusema tuna wanachama wangapi au mashabiki wangapi. Lakini baada ya mfumo huu sasa tutakuwa na uhakika kama walivyosema brother Mohamed Saleh kwamba real time data and real time information. Una click tu unasema kwa sasa hivi ninapokupa jibu hili nina wanachama kadhaa na mashabiki kadhaa. Hiyo ni faida kubwa sana kwa klabu. Kwa hiyo taarifa hizi zikishafika kwa ndugu zetu wa N-Card, na wao wata tengeneza zile kadi, kwa maana sasa ya kuweka picha ya mwanachama, kuweka details zake. Kama alivyosema, kadi hii ni ya kielektroniki na ina chip ndani yake. Kwa hiyo inabeba zile information zako wakati wowote utapokwenda kufanya transaction yoyote au muamala wowote kutumia kadi hii, itatambua kwamba muamala ule umefanywa na nani, wapi, wa kiasi gani. Hii ni fursa kubwa kwa klabu kwa sababu inatupa uwezo sasa wa kufanya uchambuzi mbalimbali. Tunaweza tukajua ni nani ni mwanachama wetu bora, kwa maana kwamba analipa ada zake kwa wakati, amefanya miamala mingi ambayo imeletea klabu faida. Kwa hiyo unaweza kutoa kifua mbele tukasema mshabiki bora wa Yanga mwaka huu ni fulani, kwa sababu tunajua ameenda mechi ngapi, amenunua jezi ngapi zenye thamani gani, amenunua merchandise kiasi gani kwa klabu. Kwa hiyo hata tukimtunuku, tunamtunuku bila upendeleo wowote, kwa sababu data zinaongea. Ni faida kubwa na kama tunavyosema ni transformation ya hali ya juu ya club. Kwa baada ya kusajiliwa na kadi yako kuwa tayari, utapokea ujumbe mwingine kusema kwamba kadi yako ya wanachama au kadi yako ya ushabiki ipo tayari, uende kwenye labda tawi lako siku fulani na kwenda kuichukua. Kwa kutakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja muda wote wa process hii, tangu unapoanza mpaka process inapokamilika, mwanachama unajua kwamba niko katika hatua gani ya usajili wangu.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.